Karibu Tuzo Online.
Gwajima oye! Gwaji Boy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Gwaji Boy oye! Haya, Mheshimiwa Mbunge endelea.
Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, nimesema Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Lakini mama, kuna changamoto chache tu hapa kwetu Kawe. Jambo la kwanza ni kwamba mtaa wa Wazo kwa juu hauna shule kabisa, wala shule ya msingi au shule ya sekondari. Kwa hiyo watoto huwa wanatoka huku wanapita hapa kwenda Kunduchi. Watoto wengi sana wamegongwa na magari kwa sababu hiyo. Hilo mama, najua utatusaidia. Lingine mama ambalo tunalo ni changamoto aliyosema mkuu wa mkoa ya hapo mafuriko. Wewe ulipokuwa ukigombea ulituahidi kutupa bilioni 5 kwa ajili ya mafuriko ya hapo Chasimba, ambayo kila mwaka watu wanakwenda na maji na watu wengi wanauawa. Na nakuomba sana mama, kwa sababu umeshafika kwenye jimbo letu, na kama mnavyojua mama ni mama. Mama oye! Kwa hiyo mama utatukumbuka kwa hayo. Jambo la mwisho mama ni kushukuru kwa kusimama kwenye jimbo la Kawe. Wanakawe sio tu tunakupenda, tuna mahaba na wewe na tunakupenda sana sana. Asante sana mama. Mama Samia oye! Asante sana.
Lakini la mwisho, suala la COVID, tusidanganyane, ipo, inachukua watu wetu. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuishi na kuugua bila maumivu makubwa, sikwambii ukichanja hutapata, utapata. Ukipata haina maumivu makubwa, na uwezekano wa kufa ni mdogo sana kwa hili. Kufa kupo, kila mtu atakufa, lakini kwa COVID uwezekano ukichanja unapungua. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua kuishi au kwenda na COVID. Mimi sikwambii lazima kachanje, hapana. Kila mtu ni mkubwa, ana akili yake. Kituo kiko pale, ukijihisi unakwenda kuchanja nenda, ukijihisi bado hutaki, wewe na maamuzi yako. Lakini ujue ukiipata we mmoja umemaliza ndani ya nyumba yako. Manake utampa na mama, utampa na mtoto, utampa na nani, mambo yanakwenda hivyo. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu nikafanye ile kazi maalumu ninayoendea Bagamoyo, na nitajipanga baadaye huko nije nifanye ziara rasmi, lakini leo nimesimama tusalimiane. Ndugu zangu, katika bajeti iliyopita tuliweka tozo kwenye mambo ya fedha za mitandao. Haya yamepigiwa kelele sana, nimesikia, nimekaa na wataalamu, tumepunguza 30% ya tozo hizo. Lakini nataka niwaambie kwamba tozo zitaendelea kuwepo na sitaki kuwaficha, kwa sababu tozo zile miezi miwili tuliyoanza nayo tumekusanya kiasi mlichokisikia kama kwenye bilioni 60 na zile zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Hivyo tunajenga wenyewe, na ndiyo siasa yetu ya Tanzania. Tunajitegemea wenyewe ili kuweka nini mkono wale wafadhili wanaokuja na masharti wasiweze kutuingilia mambo yetu, na ndivyo tutaweza kufanya wenyewe. Sasa kama mnavyojua, Januari tuna wimbi kubwa la watoto wanataka madarasa kuingia sekondari, lakini pia watoto wapya wanaoingia la kwanza. Hakuna wa kutujengea, ni sisi wenyewe. Pesa tutakazozikusanya kwenye mwezi unaofuata wa 9 na wa 10, tunakwenda kujenga madarasa zaidi ya 500.
Kuanzia 500 kwenda mbele Tanzania nzima, ili watoto wetu wakute madarasa yapo tayari.